Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayama kulli ma nuhdi ajaba wa man bijalalihi yunsi sahaba وكلم موسى بلطف كلاما ثم ألهمه الخطابة ويا من رد يوسف على أبيه وكان أبوه ينتخب انتخابا. وأصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. صلي صلاة تملأ الأرض والسماء على من له أعلى العلا متبوأ، قيم مقاما لم يكن فيه مرسل وأمسيت له حجب الجلالة تؤتأ. ثم أما بعد، معاشر المسلمين، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah, kwani yeye ndiye ametuwezesha wakati kama huu kuwepo katika sehemu kama hii. Na mara nyingi sana huwa tunakumbushana tukiambiana, mu'min ama Muislamu anapokuja katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, basi atambue yeye ni mgeni wa Allah, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na al-Imam Tirmidhi, tukiambiwa man tawadda fi baiti fa ahsana wudu'ahu thumma ata al-masjid wa huwa zairun ila Allah fahaqqu ala al-mazuri an yukrima zair. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu yoyote, Muislamu yoyote atakayetawadhi nyumbani kwake na akafanya uzuri udhu wake, yani akatawadhi kwa umakini sana, fa ahsana udhuaha, akautendea uzuri udhu wake, thumma ata almasjida, kisha akaujilia msikiti, wa huwa zairun ila Allah, hali ya kuwa yeye ni mwenye kumzuru Mola subhanahu wa ta'ala. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia fahaqu ala almazuri an yukrima zair, ni haki kwa mwenye kuzuriwa kumkirimu aliyemzuru. Na sisi inshallah tukitarajia kwa Mola subhanahu wa ta'ala kwamba ni wenye kumzuru yeye, kwa sababu tumekuja katika nyumba yake na yeye atatukirimu, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa ukarimu. Inshallah, ndugu wapendwa Waislamu, baada ya kusimama kwa muda kwa dhurufu mbalimbali zisiopukika, leo tumerudi rasmi katika durusu zetu za wiki ambazo kwamba zinapatikana baina ya siku ya Jumamosi na Jumapili baada salati al-maghrib ila hadi salati al-isha, tukirudi tena katika majali yetu ya da'wa na kukumbushana katika khairi na kuelimishana miongoni ambao kwamba hatujui kutokamana na dini yetu. Leo tukianza rasmi na darasa yetu inshallah, leo itazungumzia unwani ambao kwamba inasema alhilmu, upole. Inshallah kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala na kwa taufiki yake Mola tutakuwa ni wenye kuizungumzia mada inayoitwa alhilm, upole. Alhilmu fi lughati alarabiyya dhabtu nafsi والطبع عن الهيجان والغضب. Hilm, upole katika lugha ya Kiarabu tuambiwa maana ya upole ni kudhibiti nafsi, ni kuimiliki nafsi yako, watabi, na ile tabia yako uweze kuidhibiti, uweze kuizuia, anil hijani wal ghadab, kutokamana na kuroroma na hasira.
kutokamana na kuchefuka ile nafsi ama ile tabia. Hayajan ni mchefuko, kama bahari ikichefuka inaitwa hayajan al-bahr, bahari imekasirika, bahari imekuwa na hasira. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu kuna kipindi hukerwa na baadhi ya mambo, ukakuwa ni mwenye hasira, ukakuwa ni yenye kufituka ile nafsi. Basi tabia ya hilmu, yani upole, ni kuweza kuizuia nafsi yako pindi unapopata mambo yenye kukuchafua, pindi unapopata hasira. Wa huwa dhiddu al-batsh. Alhilm kinyume chake ni albatsh, kupasuka, kuharibika, kuwa na hasira, kuwa na kiburi. Waqad yuqabilu bihi aljahl walfasl, na mara nyingine hii hilm ama hii batsh inakabiliana na aljahl, ujinga. Mtu anapokuwa ni mjinga ndio utamwona ni haraka kukasirika. Mtu anapokuwa ni fasihi, mtu ambaye kwamba hajielewi, mpumbavu, anakuwa ni haraka katika kuwa na hasira, ni haraka kuchefukwa na nafsi yake. Wayashtamilu ala sabr, alhilm ama alhilm yashtamilu ala sabri, kule kuwa upole ama upole inaenea katika subra. Yani huwezi kuwa mpole kama huna subra. Unapokuwa na upole, bimaana ndani yake kuna subra. Subra inapotawali ndipo ule upole unakuja. Kwa hiyo walhilm, ule upole, yashtamilu ala sabr, inakusanya ama inaingia juu ya kusubiri, walanatu warifqa, na vile vile inaingia katika arifqa, upole. Utaona ni vilima viwili mutaradifani, ni zenye kupanana katika maana. Unaposema arifq, kuchukulia kitu kwa upole, ukifuatilia kitu polepole mpaka ukaujua uhakika wake, na alhilmu pia ni kuwa na upole. Wasukun, na kutulia. Kwa hiyo huwezi kutulia kama huna upole, na huwezi kuwa na upole kama huna utulivu. Maana utaona ni vilma ambazo kwamba ni mutaradifa. Kisha hii alhilm warifq wasakina, ambapo kwamba zina tafsiri alhilm, tunaambiwa ma alqudrati walquwa, yani upole unaokusudiwa hapa ni ule upole ambao kwamba ma alqudrati walquwa, umesubiri, umevumilia hali ya kuwa wewe una uwezo na una nguvu. Mtu amekuja na kukasirisha, uko na uwezo wa kumfanya unachotaka, uko na nguvu za kumuumiza, lakini ukakuwa mpole. Ile pale inatumika alhilm, upole. Lakini sio ndugu, umekasirishwa na mtu usiyemweza, umekasirishwa na mtu aliyekuzidi nguvu, alafu ukasema bwana, mimi ni mpole. Si kwamba ni mpole, umeshindwa kulipiza, umekuwa umekosa nguvu, hauna uwezo wa kumlipiza aliyekukasirisha, ukasema mimi nataka kuwa mpole. La, upole unaokusudiwa hapa alhilmu ni upole ma alqudrati walquwa, ni kuvumilia, ni kustahimili wakati wewe una uwezo wa kumfanya chochote ile mtu aliyekukasirisha, lakini maadhalik ukamwachia, maadhalik ukamvumilia. Hiyo hapo ndio inakuwa sasa wewe ni mtu ambaye kwamba unasifika na tabia ya upole. Na vile vile upole huwa sifatun min sifati llahi. Alhilm, upole ni miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa sifatun min sifati llahi ta'ala, ni sifa miongoni mwa sifa za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qala ta'ala, Mola akituambia katika Qur'ani, la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituhadithia katika Qur'ani yake akituambia, la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum, Mola Subhanahu wa Ta'ala hachukui ama hawapatilizi watu katika nini? Billaghwi fi aymanikum, Katika maneno ya lahu. Lahu ni maneno yasiyokuwa na maana. Fi aimanikum, katika zile yamini zenu. Kuna vile mara nyingine mtu anaapa kwa jambo lisilo na maana, unaapa kwa kitu ambacho kama hakina mpango wowote. Mola asema viapo kama vile Mwenyezi Mungu havizingatii, havichukulii, bimaana Mungu anavisamehe. Baada dhalik, walakin yuakhidhukum bima kasabat qulubukum, lakini munachukuliwa ama munapatilizwa katika vile viapo ambapo kwamba kasabat qulubukum, nyoyo zenu zimetuma. Mlikuwa jadi katika mazungumzo, mlikuwa yani mnazungumza serious pale Allah subhanahu wa ta'ala anakuhesabu na ile kiapo ambacho kwamba umekiapa. Kisha Mola akituambia wallahu ghafurun halim. Mahali shahidi ni hapa katika sifa ya uhalimu kwamba Mwenyezi Mungu baada yote hayo ni ghafur, ni msamehevu mno, kisha ni halimu, ni mpole sana. Mola baada ya kwamba yeye anachukua watu wanaoapa kwa yamini zilizokuwa jadi, lakini baada dhalika ghafurun halim, ni mwenye mwingi wa huruma na ni mwenye kusamehe mno. Mwenyezi Mungu ni Ghafur, ni mwenye kusamehe, alhalim ama halim ni mpole sana. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuonyesha katika Qur'ani sifa ya upole akituambia qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatbauha adha wallahu ghaniyyun halim. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia qaulun ma'ruf, neno zuri, neno ambalo kwamba litamfurahisha mu'min. Qaulun ma'ruf, neno ambalo kwamba ni ma'ruf, lenye wema, lenye uzuri. Khairun, ni bora mno, ni bora sana, ni bora kuliko nini ya Allah? Min sadaqatin yatbauha adha, kuliko sadaka ambayo kwamba sadaka kama hiyo inafuatia udhia. Namsaidia mtu na kitu kisha bado anamfuatafuata, ile kitu nimekusaidia nayo umetumia, ah, mbona sikuoni nayo? Hiyo ni udhia. Sasa unamfanya yule uliyomsaidia asisikie raha na kile kitu. Mbona sikuoni kuvaa ile kanzu ambayo nimekupea? Mbona siku hizi ile kofia huvai? Inakuwa sasa ni stress kwa mwenye aliyepewa sadaka. Kwa hiyo khairun min sadaqati, neno zuri, neno lenye kufanya kuamrisha mema ni bora kuliko sadaka yatbauha adha, sadaka yenye kufuatia ndani yake maudhi. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wallahu ghaniyun halim, Mwenyezi Mungu ni mkwasi mno na ni mpole mno. Yani ghani ni tajiri sana. Wallahu ghaniyun halim, Mwenyezi Mungu ni tajiri mno na ni mpole sana. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akiendelea kutueleza katika Qur'ani maana ya sifa ya upole kwa sigha nyingine akituambia alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwasifia watu wema, watu wazuri, akisema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, wale ambao kwamba ni wenye kutoa sadaka zao fi sarrai, katika msimu wa furaha, kwenye raha, wadharai, na pindi wanapokuwa wamedhurika, wameshikika, wako katika dhiki, wao bado wanatoa. Haitoshi, walkadhimina alghaidh, na vile vile wenye kuficha hasira zao, bimaana ni halimu, umemiliki zile hasira zako. Walkathimina alghaidha walafina ani nnas, na wenye kupenda kusamehe watu. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wenye kufanya uzuri. Bimaana tabia ya upole ni katika tabia nzuri, tabia ya kusamehe ni katika tabia nzuri, na vile vile tabia ya kuficha hasira zako ni miongoni mwa tabia nzuri, na Mola Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wenye kufanya uzuri. Tukiendelea na ayat zenye kuonesha sifa kama hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anatuelezea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia tena, khudhil afwa wa'mur bil 'urf wa'rid 'anil jahil. Khudhil afwa, chukua usamehe, yani penda kusamehe mwanadamu. Wa'mur bil 'urf, na uamrishe kwa mazuri. Kazi yako ni kuamrisha mazuri. Baada dhalik wa'rid 'anil jahil, na uwape jugu wale majahili wasiofahamu, wasiotambua mazuri, uachane nao, usiwe ni wenye kuwasikiliza, wapuzie. Hii yote ni kuonesha kwamba sifa ya upole ni sifa kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amejisifu nayo na anapenda watu wawe na sifa kama hiyo. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akiendelea kutuambia, in tuqridu Allaha qardan hasana yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum wallahu shakurun halim. Mola vile vile akitueleza tena, in tuqridu Allaha qardan hasana, pindi mtakapokumkopesha Mwenyezi Mungu kopesho lilokuwa zuri, qardan hasanan, kopesho lilokuwa zuri, yudhaifuhu lakum, Mola Subhanahu wa Ta'ala anachukua ahadi, pindi mtakapokumkopesha kopesho lilokuwa zuri, yudhaifuhu lakum, Mola Subhanahu wa Ta'ala ataongezea nyongeza kwenu nyinyi, wa yaghfir lakum, na vile vile atakuwa ni wenye kuwasamehea, wallahu shakurun halim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kushukuru na ni mwingi wa upole. Maana yeye kitu kidogo atakushukuru, na yeye ni mwingi wa kuwa na upole, bimaana yeye ana sifa ya upole. Tukiendelea tukiangalia katika min aqwali al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, tukimalizana na al-Quran al-Karim, tumeona maana ya al-Halim katika Quran, jinsi Mwenyezi Mungu alivyojisifia na sifa nzuri kama hii. Tuingie katika aqwali al-Mustafa, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba yanatuwekeza katika sifa kama hii, sifa iliyokuwa mzuri. Hadithi iliyopokewa na an Aisha radhiallahu anha qalat, hadithi aliyesimulia na Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimshikie yeye akitwambia, ummuna Aisha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa fil amri kulli, hakika si lingine Mwenyezi Mungu ni mpole mno na anapenda upole katika kila jambo. Jambo lolote muumini ukitaka kulifanya, kuwa na upole nalo, usiwe ni haraka. Mtume anatufundisha inna Allaha rafiqun yuhibbu ar-rifqa fil amri kulli, Mwenyezi Mungu ni mpole mno na anapenda upole katika kila jambo lake. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na al-Imam al-Bukhari pamoja na al-Imam Muslim. Vile vile tukiangalia hadithi nyingine, an Anas radhiallahu anhu qal, hadithi ilipokewa na Sayyidina Anas radhi Mwenyezi Mungu zimshikie akisema, kuntu amshi maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nikitembea pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa alayhi burdatun Najran, wa alayhi burdatun Najran ghalidan hashiyan فأدركه الأعرابي فجذبه بردته جذبة شديدا، فنظرت إلى صحفة عن عنق رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد أطر بها حاشة رداءه من شدة جذبته. Hadithi iliyopokewa na Anas anatuambia kwamba Nilikuwa nikitembea na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa amevaa juba, juba lenyewe la kutoka Narjan, juba ambalo kwamba ni zito, yenye kola ambayo kwamba ni nzito. Fa adrakahu al-a'rabi, wakakutana na huyo bedui. Bedui ni mtu kutoka mashambani. Walipokutana na yeye, fajadhabahu biburdahu jadbatan shadida, ule bedui akamshika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka na ile joho lake, lile kuba lake, akamshika kuliko kukali. Fanadhartu ila safhati unuqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Anas anasema nikaangalia katika shingo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaona athari, wakad athara biha hashiyata ridaa, hakika imeacha alama ile upindo wa lile joho ama ile burda Mtume ambapo kwamba alikuwa amevaa, min shiddati jadbatihi, kutokana na uzito wa ule kumshika kwake. Thumma qala, kisha akasema huyo bedui, ya Muhammad, ewe Muhammad, murli bimali llahi alladhi indak, nipe ama niamrishe nipewe mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo kwamba uko nayo wewe. Faltafatat ilayhi fadhahika, Mtume akamwangalia na huku akicheka. Thumma amara bihi au thumma amara lahu bil ata, kisha Mtume akaamrisha akaambia, mpeni huyu bwana. Mtu amekuja mbedui, amemshika Mtume mashingo na kumwambia nipe mali ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba uko nayo. Mtume akatabasam, akaficha hasira zake, akaweka chini ghadhabu zake, akajipamba na sifa ya hilm, sifa ya upole, akamwangalia huku akicheka, akitabasam na kusema mpeni huyu. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii pia imepokewa na Bukhari na Muslim. An Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala, hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhi Mwenyezi Mungu zimshikie, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie yeye, lilashja inna fika khaslatani yuhibbuhuma Allah wa rasuluhu alhilmu walanat. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia Ibn Abbas hibru al-umma wa turjuman al-Quran akisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwa huyu bwana ambao kwamba alikuwa akiitwa Al-Ashja kwamba inna fika khaslatani yuhibbuhuma Allah wa rasuluhu, hakika unayo wewe tabia mbili ambazo kwamba ni nzuri, yuhibbuhuma Allah wa rasuluhu, hizo tabia mbili hizo anazipenda yeye Mola na mtume wake. Nazo ni tabia gani? Alhilmu wal anat, ni upole na utaratibu. Zote ni mutaradifani, bimaana zikikutana zina maana tofauti, lakini ikija moja kabla nyingine inakuwa maana ni moja. Upole na utaratibu, ama upole na utulivu. Rawahu al-Imamu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala bala al-a'rabiy fi al-masjid faqama an-nasu ilayhi. Abi Huraira anasimulia kwamba alikuja mbedui msikitini, fabala, na akakojoa. Qal bala al-a'rabiy fi al-masjid, alikojoa huyu mbedui katika msikiti. Faqama an-nasu ilayhi, wakasimama watu kumwendea yeye, liyaquu fihi, ili wapate kumwadhibu. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wakamwinukia watu ili kwenda kumkataza na kwenda kumchukulia hukumu.
Mtume akasema, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, dauhu, muachieni, waariqu ala baulihi sajlan min alma, muacheni na mumwage katika ile mikojo yake sajlan min alma, ndoo kutokamana na maji, au dhanuban min alma, au sampuli ya ndoo kutokamana na maji. Fa innama, hakika si lingine, bu'ithtum muyassira walam tub'athu mu'assira. Tumesema nimetumilizwa, bu'ithtum muyassirin walam tub'athu mu'assirin, hakika si lingine nimetumilizwa ni mwenye kufanya wepesi na sikutumilizwa kwamba mimi ni mwenye kufanya uzito. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii vile vile imepokewa na al-Imam al-Bukhari pamoja na al-Imam Muslim. An Aisha radhiallahu anha, hadithi ilipokelewa na mama yetu Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, qala, anasema inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wala yunza'u min shay'in illa shana. Rawahu Imam Muslim. Umuna Aisha anasema amepokea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, inna rifqa, hakika upole, la yakunu fi shay'in, haiwi katika kitu, illa zana, isipokuwa hupendeza. Upole unapokuwa katika kitu chochote, kile kitu kinapendeza kwa ule upole. Wala yakunu wala yunzau min shay'in, na wala haiondolewi upole katika kitu, illa shana, isipokuwa ni yenye kuharibu. Kitu chochote kikikosekana upole kinakuwa ni chenye kuharibika. Vile vile tukiendelea na mada yetu ya upole, tukiingia katika kitengo cha tatu, nao ni aqwali salaf, maneno ya watu bora, maneno ya watu wema waliotangulia, baada ya kuona Qur'an inatuambia nini katika sifa ya upole, na vile vile ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitufafanulia kuhusu masala ya upole. Sasa tungependa tugusie aqwali salaf, maneno ya watu wema waliotutangulia, tuone wanatuambia nini katika masala ya upole. Qala Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, anasema Sayyidina Umar ibn Khattab khalifatul mu'minin, taallamu al-ilma wa taallamu lililmi as-sakina wal-hilm. Sayyidina Umar anatuambia taallamu al-ilma, jifundisheni elimu, wa taallamu lililmi as-sakinata wal-hilma, na mujifundishe kupitia hiyo elimu au mujifundishe kwa ajili ya elimu nini? Upole na utulivu, utulivu pamoja na upole. Wataallamu lililm, na mujifundishe kwa ajili ya elimu as-sakinata walhilma, utulivu na upole. Qala Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha, amesema Sayyidina Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajha, laysa khairan an yukthara maluk wa waladuk walakin alkhaira an yukthara ilmuka wa yu'azzimu hilmuka wa an la tabaha an-nasu bi'ibadati llahi wahda idha ahsanta hamadta Allah ta'ala wa idha asa'ta istaghfarta Allah ta'ala. Sayyidina Ali karrama Allah wajha anatuambia laysa alkhaira an yukthara maluka wa waladuka, sio katika kheri ama sio kheri kuwa na mali mingi.
Mali yako yakakithirika na watoto wako wakakuwa ni wenye kuwa wingi, hiyo siyo kheri. Walakina alkhaira, lakini khairi, hakika ya khairi, an yukthara ilmuka wa yu'azzimu hilmuka, wingi wa khairi ni kukithiri elimu yako, kuwa nyingi elimu na vile vile kuwa kubwa upole wako, yani uwe na upole katika maisha yako. Wa an la yatabaa nnasu biibadati llahi, na kwamba wasijifakhiri watu kupitia ibada ya Mwenyezi Mungu. Unapokuwa umeswali, umefanya sadaka, umesoma Qur'ani, ni kutokujigamba. Kule kutokujigamba na ibada hiyo ni katika kheri. Kisha akasema idha ahsanta hamadta Allah ta'ala, pindi unapokuwa umefanya zuri ni uwe mwenye kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala. Usijisifu na zuri lako, sema alhamdulillah, hii yote ni fadla ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa idha asata, na pindi utakapokuwa umefanya baya, fastaghfarta Allah, au katika wa idha asata istaghfarta Allah, na pindi utakapokuwa umefanya baya, basi unakuwa ni mwenye kuleta istighfar. Huko ndiyo kwenye kheri nyingi. Kisha vile vile akatwambia, qala al-Hasan, Hasan naye akatwambia radiyallahu anhu, radha Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, utlubu al-ilma wazayyinuhu bilwaqara walhilm, tafuteni elimu. Utlubu al-ilma, muitafute elimu, tafuteni elimu. Wazayyinuhu bilwaqar walhilm, na muipambe hiyo elimu kwa upole na utulivu, kwa utulivu na upole. Kisha vile vile qala al-Muawiya radiyallahu anhu, la yablughu al-abdu mablagha ar-ra'i hatta yablugha hilmuhu jahlahu. Nasema Muawiya, hafikii mja katika kiwango cha kuwa kutoa rai, kuwa na anasema anaweza kusema kwamba ana rai anaweza kutoa, hatta yablugha hilmuhu jahlu, mpaka ifikie ile elimu yake ipite ujinga wake. Wa sabruhu shahiratuhu, na ile subra iwe ndiyo yenye kumtangaza yeye. Wala yablughu dhalika illa biquwwati alilm, na hawezi kufikia hilo isipokuwa mpaka awe na elimu iliyokuwa na nguvu zaidi. Vile vile akasema tena, qala Ali ibn Abi Talib karrama Allahu wajh, hilmuka ala safihi yukthiruka ansara, yukthiruka ansaraka alayhi. Anasema Sayyidina Ali tena, hilmuka fi safihi, upole wako kwa ule mtu mjinga, yukthiruka ansaraka alayhi, inakuzidishia wafuasi wako juu yake. Kisha tukiingia katika kitengo cha mwisho, nao ni kitengo cha qasas, tukielezea visa ambavyo kwamba zitatufunza ndani yake upole, zilizobeba maana ya upole, zilieleza upole ni kitu gani. Anasema udhiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min mushrikin Makka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliudhiwa kutokamana na mushrikina wa Makka. Walamma ishtadda adaahu, pindi ulipokuwa mkubwa udhia wake ama udhia wao mushriki Makka, kharaja alayhi salatu wasalam, akawa ni mwenye kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Taif liyaltamisu nusratan min Thaqif. Mtume akatoka akaenda katika Taif, mji wa Taif, mji ambao kwamba uko baina Makka wal Madina, kwenda kutafuta nusra kutokamana na kabila ya Bani Thaqif. Wa an yadkhulu fi dini lislam, na akitarajia kwamba waweze kuingia katika dini ya Kiislamu. Falamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Taif, alipo Alipokurubia na kuingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kijiji cha Taif, amida ila nafarin min sadati Thaqif, akapambana ama akawaendea kipote cha mabwana wa kabila la Bani Thaqif wa ashrafihim, na mabwana wao. Fajalasa ilayhim wadaahum ila Allahi fastahzu bihi sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaketi na wao akaanza kuwalingania juu ya dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fastahziu bihi sallallahu alaihi wasallam, wakakuwa ni mwenye kumfanyia istihzai mtume wa Mwenyezi Mungu. Wagharru sufahaahum wa abidihim, na wakaanza kumtolea wale masufaha wajinga wao na maabidi wao. Yasubunahu wa yudhikuna bihi, wanamtukana mtume, wayudhiku bihi, kisha wao wanakuwa ni wenye kumcheka. Wayarjimunahu bil ahjar, na huku wakimwachilia mawe, wakimrushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawe, hatta udghimat qadamahu asharifatan, mpaka zikaroa nyayo za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyayo zake mbili ambazo kwamba ni tukufu zikawa zimeroa damu. Wafadha qalbahu wa lisanu, na ikakuwa ni yenye kutiririka moyo wake na ulimi wake, biduai, kwa dua, shaka fihi ila Allahi dhafa quwwati, huku akishtakia kwa Mwenyezi Mungu udhaifu wa nguvu zake, wa qillati hillati, na uchache wa maarifa yake, wa hawana ala nnas, na huku akielezea watu wanavyomdharau. Mtume baada ya kufika Taif na kuwalingania watu wa Taif, kabila la Bani Thaqif, wakamtolea yeye vijakazi na watoto na wale sufaha, watu ambao kwamba ni wapumbavu, kuwa ni wenye kumpiga mawe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumkejeli. Kisa inaeleza kwamba mpaka nyayo za Bwana Mtume zikaroa damu. Mbali na hayo, Mtume alikuwa akiwaombea dua, na Mtume akashtakia Mwenyezi Mungu akamwambia, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qilati hilati wa hawani ala nnas. Ya Mtume akawa anamshtakia Mwenyezi Mungu kwa maneno kama hayo, akimlilia na kumuonesha hao watu wananitendea nguvu, wanaonyesha upungufu wao, na nguvu zangu ni kidogo, hila zangu zimekuwa chache. Mwenyezi Mungu pale pale, fa arsala Allahu ilayhi malakul jibal, Mola akamteremshia malaikatul jibal yasta'dhinuhu fi an yadbita alkhashabaini, anamwomba ruhusa ili apate kuwakandamiza na majabali mawili, aljabalaini alladaini bainahuma at-Taif, majabali mawili ambayo kwamba yalikuwa baina ya hizo jabali mbili kulikuwa na hicho kijiji cha Taif. Mwenyezi Mungu akamteremshia malaikatul jibal amtake idhni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kuangamiza wale Banu Thaqif walioko katika kijiji cha Taif. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ni mtume wa rahma na yeye ni halim na yeye ni mpole sana, faqala lahu alayhi afdal salati wa azka taslim, Mtume Muhammad akasema kumwambia Mola wake, bal arju an yakhruja min salabihim man ya'buduna Allah wahda, ewe Mola, natarajia mimi kutokana na watu watatoa kizazi ama kitatoka kizazi baada yao, kizazi ambacho kwamba kutokamana na migongo yao, man yaabuduna Allah wahda, ambao kwamba watakuwa ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, la yushriku bihi shay'an, wasiomshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Wa hadha huwa alhilmu kana min asbabi an-najahi da'wati al-islam, na huu ndio upole wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliokuwa nao, na kupitia upole wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikakuwa ni sababu kubwa ya kupatikana kufaulu kwa da'wati al-Islam, najahu da'wati al-Islam.
Kufaulu katika ulinganivu wa dini ya Kiislamu. Kisha tukimalizia na kisa ambacho kwamba rawa, kisa kiliopokelewa kwa huyu bwana akiitwa Maimun. Ruya anil Maimun ibn Mahran anna jariyata lahu jaa bimarqatin fa'atarat fasabba almarqata alayhi. Huyu bwana anaitwa Maimun ibn Mahran alikuwa na kijakazi chake wa kike. Huyu kijakazi chake akawa anamletea mchuzi, amepikia supu, nyama, nini, anambebea kumletea. Faatarat, akateleza, akawa ni mwenye kuanguka. Fasabbat almarqata alayhi, akawa ni mwenye kummiminia ule mchuzi wa moto juu ya huyu bwana. Faarada almaimun an yadribaha, yule bwana akakasirika, akataka kumpiga yule kijakazi. Faqalat aljariya, yule kijakazi akasema kumwambia, ya maulai, ewe bwana wangu, istamal qaula Allahi taala, hebu tumia ili neno la Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametukuka. Neno gani? Akamsomea aya inayosema walkadhimina alghaib, na wenye kuficha hasira zao. Tumia neno la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba linasema walkadhimina alghaib, na wenye kuficha hasira zao. Faqal qad fa'altu, hakika nimefanya, nimeficha hasira zangu. Faqalat, kisha akasema tena, wa'mal bima ba'da, na utende baada hiyo aya ama baada hiyo kipande, walafina 'anil nas, kuwa ni mwenye kuwapa msamaha watu. Walafina 'anil nas, qal qad afautu, hakika nimekusamehe. Faqalat aljariya, akasema tena ule kijakazi, i'mal bima baada, endelea kufanya baada yake. Nao ni nini? Wallahu yuhibbu almuhsinin, kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya wema, wenye kufanya ihsan. Faqalat Maimun, huyu Maimuna akasema ahsantu laki ama ahsantu ilayki fa anti hurratun liwajhi llahi taala. Maimun akasema ahsantu ilayki, nimekufanyia wema kwako wewe, fa anti hurratun liwajhi llahi taala, wewe kuanzia sasa hii nimekuacha huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote inatufundisha kwamba upole ni kitu kizuri, watu wajipambe na tabia ya upole, tuzidi kuwa na upole, na kama alivyotuambia Sayyidina Ali kwamba upole hauingii katika kitu isipokuwa inapendeza na hautolewi katika kitu isipokuwa inaharibu. Ndugu Waislamu, ndugu zangu watukufu Waislamu, tuzidi kuwa na sifa ya upole, tujipambe na sifa ya upole ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi akatulipe malipo makubwa sana. Mpaka hapa tunabudi kukomea darsa yetu, na kama kutakuwa na asila ili tuweze kuzijibu. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ewe Mola, tujalie ni wenye kusikia maneno mazuri na kuyafuata, na ni wenye kusikia maneno mabaya kuweza kuepuka. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kutakuwa na asila zozote, basi inshallah tutakuwa kwa taufiki ya